Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine tena ya mwendelezo wa kambi ya tohara sunna kwa watoto wa kiume, na leo tukiwa ni kituo cha saba katika wilaya hii ya Ilala. Hapa tupo katika hospitali ya wilaya ya Kivule. Kama kawaida, ofa ya Al Hikma Foundation imeendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na leo tumefika hapa katika mji huu wa Kivule. Kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni idadi ya wazazi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwaleta watoto wao kuweza kufanyiwa sunna. Mimi ni Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga. Kama kawaida, kwanza kabisa kabla zoezi hili kuanza, Dr. Mwimbe Juma, daktari mwongozaji wa zoezi hili la tohara kutoka SMV, huwa anatoa maelezo kuhusiana na kile ambacho takiwa kufanywa kwa wazazi.
Baada ya kufika nyumbani kesho asubuhi, mwanao inabidi uanze kumwogesha kama kawaida. Yaani unachukua kifuniko cha deto, kifuniko cha ile deto unaweka kwenye maji yenye uvuguvugu ndani ya beseni. Unamchukua mtoto unamkalisha ndani ya beseni, sawa. Yule mtoto anaweza akakaa pale kwa takriban dakika 5, 10 hata 15 mpaka ile sehemu inalainika. Alafu unaifuta kwa kidole chako tu kuondoa ule uchafu ulioko pale juu, sawa. Ukishamaliza kufuta, unamuogesha mtoto wako, yani yale maji ya deto utayamwaga, alafu unamuogesha kama kawaida, sawa. Ukishamaliza kumuogesha kama kawaida, unachukua hiyo Silverex cream, hiyo cream ambayo nakwambia Silverex, sawa. Utapewa kikaratasi kilichoandikwa Hiyo Silverex cream unakuwa unaipaka pale juu kwenye kile kidonda, sio kwenye tundu lake la kukojolea. Usipake kwenye tundu la nini, unapaka pembeni kwenye kidonda kupitia kuzunguka kwenye kipira chenyewe tulichokiweka, sawa. Kwa hiyo unampaka, ukimaliza kumpaka anavaa nguo zake, anaendelea na michezo kama kawaida.
Baada ya maelezo hayo ya Dr. Mwimbe, kwa sasa tukawasikilize wazazi juu ya kile ambacho wamekisikiliza, lakini pia taarifa hizi kwao wamezipataje. Tufahamu kwamba ni taarifa hizi watu huwafikia kwa namna mbalimbali.
Nimefurahi kidogo kusikia ofa ya namna hii.
Nani alikwambia?
Aliniambia jirani yangu,
Alikwambia vipi?
aliniambia kuna ofa ya watoto wanatahiriwa.
Maelezo ya daktari umewasikiliza wakati anasema mtoto akishakuwa amefanyiwa sunna umfanyie hivi hivi, umemfahamu vizuri?
Tulipata kidogo mukhtasari maelezo
Na utamsafisha wewe mwenyewe ama ataenda kusafishwa na nani?
na mke wangu
Kwa hiyo maelezo umeyafahamu kwa namna ambavyo unaweza ukamfahamisha mke wako bila wasiwasi.
bila shaka.
Hii ofa katika kupita pita kwangu nikaja kasikia mama watoto katika watu ambao walikuwa wanazungumza zungumza huko, akaona da, ngoja kwanza afuatilie, akafuatilia Kitunda kule. Kwa bahati Kitunda kule tukaikosa, ndo tukaja huku.
Unajua nani akafanya ofa hii?
Hii ofa ni shekhe wetu Nurdin Kishki. Naam.
Unawaambiaje sasa Sheikh Nurdin Kishki na timu yake yote ya Al Hikma Foundation kwa hichi ambacho wamefanya?
Wallahi nasema kwa hili alilolifanya, kwanza tunampongeza sana, na isiwe mara moja, iwe ni mwendelezo wa kwa kila siku, kwa kila baada ya mwaka alilolifanya. Kwa sababu ni kuleta utohara katika jamii.
Kwa mara ya kwanza kabisa nilisikiaga kwenye mashindano ya Qur'ani.
Ulikuwepo uwanjani?
Nilikuwepo uwanjani, kwa hiyo tulikuwa tunasikilizia zitaanza kutangazwa lini na muda gani. Kwa hiyo leo nilikuja kumuona mgonjwa hapa hospitalini ndo nikawasikia, ndo nikabidi nimfuate mwanangu. Allah walipe heri na wazidishie, waendelee kutunufaisha na zoezi hili kwa kweli.
Tulikuja hapa tulisikia tu fununu, tukaja, kumbe tarehe hawakupangiwa, tukarudi. Ilikuwa mwezi wa ngapi ile nadhani, alafu akatuambia tarehe 5 itakuwa hapa, ndio mwezi wa 7.
Tulisikia Kitunda juzi, walivyofanyiwa Kitunda wakasema tarehe 5 watakuwa Kivule. Naambia tu Mwenyezi Mungu awalipe kwa mambo yote wanaotufanyia sisi, Allah atawazidishia.
Mtazamaji wa Kishki TV, baada ya maelezo hayo kutoka kwa Dr. Mwimbe Juma, lakini pia kwa wazazi umeweza kuwasikiliza. Zoezi hili utafahamu kwamba Al Hikma Foundation awali iliahidi itafanya suna kwa watoto 1000 ambao ni wakazi wa Dar es Salaam na ni wa Tanzania pia. Lakini kutokana na wingi wa watu, baadaye Al Hikma Foundation ikaona kuna haja ya kuongeza namba, na kweli wakaongeza watoto 800. Kwa hivi sasa namba ambayo itafanywa suna watoto ni 1800, na mpaka muda huu zaidi ya watoto 1300 washafanyiwa suna kwa amani na salama kabisa. Wengi wanaweza wasifahamu, lakini katika moja ya mambo ambayo Yanafanya jambo hili kwenda kwa mafanikio makubwa sana ni uwepo wa madaktari wetu wa SMV ambao wao aghalabu kabla ya kuanza zoezi hili, hichi ndicho ambacho kinafanyika, na hili ndio jambo ambalo ni mafanikio makubwa ya zoezi hili mpaka muda huu kwenda salama.
Ya Rabbi, tunakuomba tufanyie wepesi katika zoezi letu hili la tohara katika kituo hiki cha Kivule, kama ambavyo umetufanyia wepesi katika vituo vingine ambavyo tumevifanya. Hili zoezi tunaenda kulifanya ni la operation na hakuna operation ndogo. Mwenyezi Mungu tujalie wepesi tuweze kuwahudumia wananchi wenzetu na tuweze kuwafanyia operation kwa salama na amani, tusipate shida yoyote na tusipate complication yoyote hata baada ya kufanya hili zoezi.
Alhamdulillah, zoezi limeenda vizuri. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kulimaliza kwa salama, na mwitikio kama kawaida ni mkubwa. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, watoto wamekuwa ni wengi wenye umri tofauti tofauti ambao tumewafanyia kwa njia mbili tofauti, maana ile njia ya kushona na njia ya kuwekea kipira. Takriban watoto 91 tumewafanyia kwa siku ya leo, alhamdulillah. Kwa kweli hatuwezi kuvimaliza vituo vyote. Kwa uhalisia ni kwamba kuna vituo lazima tutaviacha, kwa sababu idadi ambayo imeongezwa ni watoto 800 ambayo itakuwa imefika watoto jumla 1800, lakini mpaka hivi tunavyozungumza leo hii tumekwisha kata zaidi ya watoto 1400 na kitu. Kwa hiyo na vituo vilivyobaki ni vituo vitano. Yani leo hiki ni kituo cha saba, bado vituo vitano. Kwa hiyo uwezekano wa kusema tutamaliza vyote kwa idadi ya watoto wanavyokuwa wanajitokeza ni ngumu. Kwa hiyo kuna vile vituo vya mwisho viwili nadhani hatutovifikia kwa idadi hii ya watu wanavyokuja, unless kama watu watakuwa wamepungua hapo katikati. Lakini kama watu watakuwa wameongezeka au wakawa wameenda kwa hii idadi tunayoenda nayo, kuna kile kituo cha mwisho cha Msongola, yani vituo viwili Zingiziwa na Msongola, ni vituo ambavyo tunaamini kabisa tutaweza kuvifikia. Kwa hiyo hata wananchi ambao wanaotusikiliza ambao wapo katika maeneo hayo ya Msongola na Zingiziwa, tungewaomba kama wana uwezo wa kuja katika vituo vya Chanika na Pugu kwa wiki ile inayokuja, tukaje tukapa huduma, lakini kwa uhalisia ni kwamba hatuwezi kumaliza wote.
Shukurani zisizo kiasi wala basi ziende kwa Al Hikma Foundation ambao wameendelea kuleta faraja kwa wakazi mbalimbali, wazazi mbalimbali pamoja na watoto wa jiji la Dar es Salaam. Leo pekee katika hospitali hii ya wilaya ya Kivule watoto takriban 91 wameweza kufanyiwa suna hapa Kivule. Utafahamu kwamba kabla leo ilikuwa ni watoto 1363 wamefanyiwa suna katika wilaya zote mbili, kwa maana Ilala na Temeke. Kwa namba hii leo inafikisha watoto takriban 1454 tayari wamefanyiwa sunna tangu ilipoanza zoezi hili mwezi wa 4 pale katika kituo cha kwanza cha Yombo. Unaweza ukaona mtazamaji, utakumbuka kwamba awali idadi ambayo ilitangazwa na mkurugenzi mkuu wa Al Hikma Foundation dai ya kimataifa Sheikh Nurdin Kishki ilikuwa ni watoto 1000. Uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana, baadaye Al Hikma wakaongeza tena namba watoto 800. Hivi sasa ni watoto 1800 wanatarajiwa kufanyiwa sunna ambao ni Watanzania bila kujali dini zao wala itikadi zao, madhali tu ni Watanzania wanafanyiwa sunna katika vituo husika. Hivi leo tayari tuna namba ya 1454 watoto hao tayari wameshafanyiwa sunna katika jiji hili la Dar es Salaam pekee. Kutokea hapa katika hospitali hii ya wilaya Kivule, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Mali Mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.